Funny enough z because hata nakumbuka nini hii story vile tulihave hii conversation na Kibe, kwa comments kuna msee alikuwa ameandika hivyo, "Mwafreeka is so feminine, he can never apologize." Na niko like, I didn't apologize because I never thought I did anything wrong. Nilisema umse alidrop, alifumble the bag, sindio?
Yeah.
And when I said that, I said it from because I felt that way. And pia another thing about mimi, hiyo time nakumbuka time tuko na beef, nipatia an example, nikasema I was involved when Ghetto Radio was starting, and one thing they never tell you is when you are starting something, it's super hard. Umeona saizi vile tulisema Roen, tulisema hii interview yetu na Kibe part 2 itakuwa on Africa. Ni watu wangapi wametuandikia kutuambia Africa iwork, the app itself?
Ati iko na issues and stuff.
And this used to happen with a physical radio station like Ghetto Radio. There are days when Ghetto Radio, kuna siku tulitoka hapa na Zack Nairobi, tukaishia Limuru, tukashikanisha computer na transmitter juu tuko tumeshindwa kufigure out what's wrong between Nairobi and Limuru. So I know what a startup takes. It's very simple for people to hype you up and tell you, we are going to follow you, we are going to whatever. And now it takes emotional maturity to know people talk shit. People love easy stuff. People love easy access. Saizi angalia another thing. Kibe amedo interview yake ya anaitwa huyu msanii anaitwa nani?
Ya, nani?
Babu.
Babu.
Babu, yeah.
Babu.
Kwanza na Blessed alikuwa anaweza kuwa umewatch.
Kibe, yeah, bado sijaiwatch, but na plan kuiwatch.
Okay.
Kibe on his official Rumble channel, official, yes? By the time nilicheck, I think ilikuwa around 6,000 views, eh? On his official. On the fake Kibe channel on YouTube, iko 60,000 views. Do you know why?
Yeah.
Because people like easy accessibility. So at the end of the day, watu wajali juu yako, wanajali juu ya comfort yao.
Yeah. The more convenient the app is, wasi watakuwa hapo, yeah.
Yeah, unacheki. So by the time uko nasema hizi vitu zote za inaitwa na alifumble the bag, is 'cause mimi nilikuwa na more information about startup than maybe yeye, 'cause yeye hajaianzisha kitu ya that magnitude, kujua that everything as you start, it's hell. Eventually everything stabilizes, but as you start, kumbuka hiyo vile nasema tulipeleka computer tukashikanisha kwa nini transmitter.
Nini na yeah.
Apart from hiyo, kuna time kuna ile time ya generator ile someone had to nini, kuna time wasee walikuwa wanalala kwa floor just to make sure that the station is 24/7 nini, and then eventually it became very independent, what, what, what. But as you start, it's the roughest time, and that's the time now haufai kusikiza wase wako online, because msee iko online atakuhype tu, atakwambia like, ah, mwaf, ah, we nini, ingia pale YouTube, tukana kila mtu, hata ukitolewa YouTube tuko na wewe, ira iko na wewe. As soon as umetoka from comfort, kwa sasa hizi angalia nyi wase mna watch, kuna maybe msee anatumia TV, si ndio?
Na iko na
Wacheki, because it's easier. So kuna msee anatumia TV, kuna msee anatumia phone, kuna msee, the minute nimetoa options zote nikakuachia you can only use this one option, you won't follow me. So emotional maturity,
Mkitoka YouTube tutawapata Kajito.
yeah. Unacheki nyi wote tu hapa wale wase die hard kama we nini self made, tukitoka hapa utanotice utaacha tu kutufuata, utakuwa like, hey, leo jo nimeenda kwa ile app haikuwork, wasana kulenga, alafu kwe kamse fulani kaanzisha fake iko nini, nyi wote mtahepa hapo, hamtajali that mi niko Kajito ambaye nikiwika buda Jose mrudie, acheki. So
Na hata kuwa na post, watakuwa na post hata video za kitambo.
yeah, but
Yeah.
Mimi nilikuwa fan wa Kibe.
hiyo yeah, hiyo emotional maturity
Nilikuwa fan wa Kibe.
Sweet.
ni important sana ati
Nilikuwa fan wa Kibe venye alitoka YouTube sijamfuatilia tena.
so unacheki. So hiyo ndio tunakwambia juu emotional maturity. Na so sana msako anauliza kwa nini siku apologize, because I knew what I was talking about. Ile msee ataenda awatch hiyo episode tulibonga na Robo, ataona Robo akikwambia jo mimi nilitengeneza station from scratch na nikaambiwa niende Gajito na nikaishia,
Kacha wakithrive.
na nikaacha wakithrive.
'Cause
Alafu wewe unaniambia juu ya hakuna kitu mtu anaweza nionyesha juu ya hii biz.
Lakini mwafu ni mpeti sana. Tunatuma email unaambia msee ati nini hiyo ndo ati unawezaje tumia
Au mlami? Ah, huo mlami jo ananichukia mbaya huo mlami. Because try to imagine hii beef ili happen close to 14 years ago, but like kwa life yangu nimeforgive wase wengi except huo msee.
msee andika email.
Because huo ni msee tulikuwa tumefika level nilikuwa namchukua ka of course, because email, unajua YouTube wanakuambiaga, si YouTube, Google, Gmail si wanakuambiaga hii email imefika, hii haijafika.
Uko sure alisoma hiyo email?
This email no longer exists, no longer. Ile ilienda jo. Hata wewe saizi ukiandika, huyo msee alikuwa na email moja poa sana. Kwa alikuwa na work ghetto, ilikuwa ghettomato@gmail.com. Hata saizi unaweza mtumia tu mwambie, "Hey Ghetto Mato, I'm here in Norway. Like, what happened?"
What happened?
They go like, "It's been a minute.
It's been a minute.
I hear they fucked you out of a station."
We na Ohanga inaonekana mko na tabia moja tu.
Yeah.
Ohanga pia anaweza fanya kitu kaa hiyo.
Kuna ile kitu vile nakwambia, like nikikwambia hizo story zote, story za vile uko tuna drive tunaenda Limuru. Hii time hakuna msee ametuambia. Hii time hizi ni ma ideas za Zack kwanza, unajua hivyo? Because Zack inakuwaga like is very tech savvy. So Zack ameniambia like, "Buda, vile kitu inatuletea shida hivi atu connect to Limuru, let's take the computer, connect it to Limuru as we try and figure out this thing." Tuna drive tunaenda hapo. We try hiyo sacrifice, alafu eventually msee kama kuambia wewe ndio ukajidinye, si utakuwa like wewe. Mimi in my wildest dreams sikuwa najua mlami anaweza toka ghetto. So vile alitoka ghetto jo, nilikuwa zile za, "Hey, Yesu ni Jesus is alive." Yeah,
Kwanza
Hata mimi walinifanya
nilikuwa hivyo.
alitoka ulikuwa tu hivi na laptop, eh.
hivyo, walinifanya hivyo job ya Qatar na yangu walinireplace na msee, alafu wamenipatia siku 3 ni clear niishie. Na wamenilipa contract yangu yote na do, umelipwa kila kitu, yani hata hakuna complain yoyote.
Yeah.
Sasa nililearn lesson from that day, nikajuanga masee kila kitu. So mi nachukua tu hiyo, nikaipata opportunity kayo yako the same, siwezi fanya mambo ya loyalty sahi itabaki kajitombe, loyalty itabaki kajitombe.
Yeah, loyalty zi, loyalty zi. Yeah.
Juu nimeona nilipata lesson nzuri.
Alafu kwanza, alafu kitu moja ile nimeka mkulan kwanza, especially nyinyi we, kuna Evans, kuna Anto, alafu kuna we self-made. Nyi watu mnaweza work na walami. Usiwahi trust mlami. Mlami si best yako. Ufala anaitwa Mato, nikiwaambia juu ufala anaitwa Mato, like tulikuwa mabeste.
Wewe unaenda mbali, mimi hata
Ufala alikuwa anakaa mpaka kejani, unajua hivyo? Kuna kujaga tulikuwa mabeste that level.
Yeah, alikuwa anakuja kuja.
The minute alikuwa na chance ya kuniruka, aliniruka. So tikimse kama saizi vile Evans yuko Hungary, anza kuwa, "Hey, msema IT, acha tuanzishe kampuni na aka kamseka Hungarian." Kata kutandika kisu ya mgongo utaamini. So ni poa ujue tu mapema.
Nakumbuka hata
Hii raya.
Ndo nakwambia unaenda mbali. Mimi hata wife wangu mwenyewe vitu zangu hatufanyi. Yeye hakuna kitu yangu anajua, hata salo yangu kama na earn salo ya 30K, mimi kwake maybe na earn 10K. Huyo sasa ni wife wangu tunaishi naye. Sasa hebu imagine sasa watu wa mbali. Kama mtu mnakaa naye ajui.
Yeah, inafaa kuwa hivyo. Yeah, so mlami ni hivyo.
So hivyo ndo mimi naishi sahi.
Alafu of course KK Mchinese, unajua nafikiria wewe ni mnyama. So huyo pia kwa rada na yeye. Like hii world jua tu uko solo. Ukishajua hivyo na ujue wasee ni so hizi ni vitu nachikiga patiaga wasee hiyo story ya ghetto. Si ati juu niko na nini ama nini, juu nataka msee, unaweza pata kuna msee saizi ana work na mlami fulani anafikiria ni best yake. Ila yeye si best yako. Ikipata tu chance ya kukustab itakustab in the back. Unacheki? So lazima uko umejipanga. Ukipata chance ya kuiba the whole cake unaiba.
Hiyo.
Try kuona nani, si Steve Jobs alikuwa amefukuzwa Apple. Acheki. The only reason Steve Jobs alirudi Apple ni juu ilianza kuanguka. Otherwise kuna raya ziko zimeichukua, si ndio? Tesla si nani alianzisha? Huyu msee mmoja tunajua. Anaitwa nani ufala huyu? Elon Musk si alianzisha.
Elon Musk.
So lazima ujue hizi vitu like walami na kuaga like it's survival for the fittest.
Juu hata wenye ulikuwa na Kampale ghetto, because of course ghetto ilikuwa na pull mob sana ya it being wadosi ni wa Uholanzi na nini.
Yeah.
So walikuwa na kamu wengi sana. Tunakata nao streets, you guys, tunaonyesha Korogocho. Kuna time hata tumekata lap na Rapture. Hatuonyesha githeri. You get the minute washaenda pale wame make pictures rhyme. Wameandika good sob story huko sijui nini, tumepigwa picha na mic huko ikameandikwa Ghetto Radio.
Story kwisha.
Ukiwapata in another office, tuseme another NGO, na walipanda nini, hata amuitwi na majina.
Yeah.
Na it's not one, not si wawili, it's a clique. Hata kuna mwenye tulikuwa nakumbuka hapa na Robo, kadem fulani. Never even says hi.
Okay. Alafu unajua imenikumbusha vile
Na hakuna ti black whatever.
niki break down story ya Ghetto Radio, nilibonga juu ya lawyer. Kuna lawyer fulani alini represent, si ndio? Huyu lawyer nikamuingiza ghetto. Huo lawyer alini represent against what? A white man.
Nakumbuka like kuna mlami nilikuwa na sue. So hizi vitu zote lazima mjue jo, walami wanakuwaga different jo. Hizi raya zinaga loyalty na hiyo.
Hata boli
Na ni wote.
Yeah, na ni wote. Kwa hiyo mlami nilikuwa na sue ni mlami wa US. Ni mlami wa US. So yeye tuko na msue juu ya TV, tulianzisha na yeye TV show. As soon as Ghetto Radio ilianza, nilikuwa tukianza na hii idea yake ya TV show, nilikuwa YFM. Unajua hivyo? So YFM ikiisha nikaingia Ghetto. Alafu nikiwa Ghetto tuna develop hii idea. By the time hii idea inachukuliwa na Mnet, tayari Ghetto Radio imeanza, si ndio? So ikakuwa siwezi ipatia season 1, tukaenda tuka happen vizuri. Then by season 2 ikianza, Ghetto ilikuwa imeanza kabisa. So I was still writing scripts namtumia nini nini. Before nimjue jo, Kamlami kananiambia, "Hey, kutoka leo jo salo yako ni 120K." Sa hiyo yeye mwenyewe ana sijui do ngapi. Nikamwambia jo hii sichukui, hii ni kajitombe straight.
Kwani Salo was?
Yeah? As it tuko tuna make dough. Tuna make, I think nini ilikuwa imetupatia contract like 10 million shillings. Mnet. Yeah. Alafu Kamlami kana try kunini. So hiyo time ndo nikaleta udem into the mix. I was fighting a white man and then I still lost to another white man. But the first white man at least nilishinda. Hapo nilirepresent kama Mwafrika. Huyo wa pili John aliniacha nika, hey. Yeah.
Hata kwa boli unaona tu fit, unaona mseka Ramsdale amekuwa fast kidogo kidogo hivyo, amemchuja amekaraya hapo. Sasa unaona career ya Ramsdale imesha tu hivyo. Unaona kwa boli venye wanakusahau mpaka unashindwa mazee, umefanya fit, hujakosea mtu, all of a sudden namba yako inaenda tu hivi.
Yeah. Yeah, hiyo cold blood heartedness yao. But hiyo ndio fanya pia wanafika hizo heights au fika.
Na Excel.
Yeah.
Yeah.
But unajua kitu yenye watambuangi ni loyalty.
So yeah.
There's a time like nilikuwa nafanya job na msee alikuwanga executive chef wangu, and alikuwa mkubwa, alikuwa na mshahara poa sana. So the time alikuwa anaenda kufungua restaurant yake, alichukua mimi na boy fulani, akatupea double mshahara tulikuwa tunapewa, na akatupea like position yenye ilikuwa juu yetu. And then tukaenda kufungua restaurant sasa yake. Tukatoka na tukaenda tukafungua restaurant, tukakaa hapo like almost one year, restaurant ikapick. Aliturusha nje mbio. Juu sasa alifanya hesabu ya ile chakula, ile cuisine alikuwa anapika ni tulikuwa tunapika previously, so alichukua the best wenye walikuwa, unaelewa?
Yeah.
Then akatupeleka kwa hiyo kampuni. Vile kampuni hiyo saa alifanya hesabu ya whatever, ilikuwa mshahara poa actually sana sana kwa hiyo level.
Yeah. Yeah.
At that mshahara yenye alikuwa ananipea, alikuwa na uwezo wa kuajiri wase wawili na walipe like half wawili, unaelewa? Na so hesabu alifanya mimi nili understand, lakini the reason alinichuja like after kumtengenezea jina na kampuni, alafu ni biashara ya kufanya online na like hizi ma deliveries na restaurant plus deliveries, and hiyo biashara inakuwa very tricky juu ni sensitive sana, juu kitu mbaya tu hivyo like imekurusha nje, reviews tano mbaya ni hivyo uko nje.
Yeah. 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 Yeah.
But tulikuwa wa kwanza kurushwa nje, but haikuwa anything, but ilikuwa mimi na hiyo msee, so to understand like ilikuwa nini, like hii pesa anatupea ni mingi sana and jina ashatengeneza, there is no way ataweza rudi chini.
Yes, nakwambia.
And unajua Dubai like wase wa huko walikuwa wanapenda ile PR. Unaona place ikishatengeneza jina ni hivyo. Hata quality ishuke ama nini ishuke, bado haiwezi, biashara haiwezi haribika.
Yeah.
Turusha nje vibaya sana. But anyway, until sasa mimi sinanga ubaya na yeye juu nafanyanga hesabu ya vile alinipandisha cheo kwa job, like from there, kutoka hapo sikuwa irudi nyuma, unaona?
Yeah.
Although kulikuwa na hiyo struggle ya kutafuta job ya hiyo level like yenye aliniweka, kutafuta hiyo job haikuwa rahisi, especially the fact that nilikuwa far na hiyo cheo back then.
Oh, okay.
So sinanga ubaya nayo, but inakuanga tu ile ya huyu msee nilikuwa nafikiria ni best yangu.
Unachiki. Wewe unachiki wewe si msepeti, mimi waga peti mbaya. Mimi yule mlami bado na ubaya naye. Hata nipatane na yeye tu pahali nimeishia Uholanzi nimuone pahali ndamrushia kafinga like. So mwaga nini? But watu naelewa, but I think hizi stories zote tunazishare na mse wote ule anaweza enda pakiwa na mlami nafikiria ni best yako. Hata mko mnadu nini ujue pale ni like ni cold hearted. The only reason yuko na wewe hapo ni juu anafikiria there's something they can benefit. As soon as there's nothing to benefit na wewe watakurusha kando. So hizi ni vitu lazima ukuwe rada, alafu make the decisions like every time lazima put your self interest at first. Like self interest yako inakuja ndio hata interest ya kampuni inakam. So ukipata chance ya kustabu mlami kwa mgongo na mtandika kisu ingine, nashindwa jana tulikuwa tunacheka na wewe, nini leo imehappen? Naambia jo Afrika kuna njaa wewe.
At least kwako hakuna njaa.
Na ukifanya kazi nao, loyalty weka kando, usikuwe loyal hata kidogo kwao, hata kidogo.
At least Yeah, usikuwe loyal kabisa. So yeah.
Hiyo nao sahau.